Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Mimi kwa majina naitwa Ali J. Ali J ni mzee wa kijiji, community village elder, hii wanaitwa area managers. Nakaa upande ya Didbamba, Bulapesa tu, iko katika Bulapesa ward, central location. Sasa mimi kama mzee wa kijiji, mara nyingi wakati tunakuwa kwa mkutano, Mama Milgo ile sifa yeye alikuwa amesaidia watoto maskini na watoto yatima ni kitu ambapo si ya kuelezwa mtu, ni kitu inaonekana dhahiri kwa macho. Na hata mara mingi ile watoto yamesaidia, mwaka iliyopita zaidi ya watoto 23 huyu mama alitafutia msaada na yeye mwenyewe akawasaidia watoto yatima na watoto wametoka katika jamii maskini. Alafu tumesikia hii mama ameshambuliwa kwa media. Ile watu wanashambulia yeye kwa media, nafikiri hiyo watu ni watu ya wivu. Wangesaidia kama vile yeye amejitolea, anafaa kusaidia, iigwe mfano yake na isaidiwe hivyo kuliko kutusiwa ama kukashifiwa. Huyu mama ni mama shujaa kama sisi wenyewe Mama Milgo kutoka Bularera, na tumempatia shujaa kwa sababu yeye ni mtu ya watu, ni mama ya watu na tunamheshimu sana. Kwa hivyo huyu mama tunaomba watu binafsi, kwa mashirika ya serikali, isiyo ya kiserikali ama jamii, huyu mama aheshimiwe. Huyu mama ni mtu ya kuheshimiwa kwa sababu ile kitu alifanyia jamii inatosha.
Majina naitwa Omar Talib. Mimi ni mkazi wa Bulapesa na ni youth leader, hasa kwa vijana tunashughulika na wao. Mimi na Mama Milgo tunafanya kazi pamoja. Ongeza Mama Milgo ambaye ni mama huruma, mama shujaa, mama ambaye masaa 24 yuko katika kutekeleza amani Bulapesa, kuangalia wagonjwa wasiojiweza. Basi tunaomba asasi za usalama pia inafaa ikiwezekana mpe usalama ili kazi yake iendelee kuwa maendeleo zaidi maisha na maisha usoni. Tunakuomba hasa Bwana Guyo, hakika shikamana na huyu mama ambaye ametishiwa mwaka nenda mwaka rudi. Hii ni mwaka wa mabadiliko, shikana na yeye asasi, tunakuomba.
Naitwa Milgo Lord. Mimi ni mama wa community, ni mama wa watu, mama niko na utu. Nikiona mtu ako na shida, lazima ninaongea, lazima ninachangia, lazima ninakuwa. Sasa kuna watu wametokea kwa media kuja kunitusi. Kuna 24 nafikiri tulienda game. Wakati tulienda game tulikuwa tunasema tuchangie. Tumechangia na nilienda na vijana wangu wengine, tukaenda huko wa habari tu, wakachangia, tukaenda pamoja, tulienda game. Wakati tulienda game, sijui waliona kwa media picha yangu. Kitu ya ajabu, wananiambia hii mama ni nini ilimpeleka game? Kitu gani nimempeleka game? Game kitu imenipeleka, nilienda kuona watoto wetu. Watoto. Hiyo watoto nilienda, nililia haki ya Mungu wako na shida, na hiyo watoto wako na taabu sana. Tuliwasaidia, tulienda kwao kwa siku moja hiyo 24, sababu Christmas tulipeleka maunga kidogo, hata sisi wenyewe hatujiwezi, lakini ile kitu tuko naye tulipeleka, tukaimba na watoto. Sasa kuniona wametafuta, watu wamekosa kazi, wale wanakaa kwa baranda kunitukana, kuniambia Milgo ameenda huko, Milgo amefanya. Mimi ni mama shujaa, mama community. Mimi ile nilifanya hakuna mwanaume anaweza fanya, wengine wale wanakaa kwa mabaranda wakini kazi yao ni medium. Na mimi ninasema leo, ninasema Governor Abdi Guyo, ningekuomba usaidie watoto wa Victor Children. Hapo Victor Children.
Mahali ya watoto hiyo Vita, nafikiri ni Vita Children. Tulienda huko, ningekuomba gavana wapelekewe chakula, hawa watoto hapo wako game waangaliwe. Na ninaongea Gavana Guyo, wewe ni mtu ya huruma, unasaidiaga, wewe ni gavana yangu, wewe ni baba Isiolo, wewe ni kijana yangu. Bado nitasema, wanasema gavana ni nani yake, wananitukana gavana anafanya kazi gani? Gavana unafanya kazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi anaitwa Maalim Ali ambao inakaa Bula Pesa Bula Arera. Milgo mimi mjombake ambao mama Shujaa anasaidia watoto, mtoto ile iko na shida yote usiku na mchana, yeye analala, anatembea kila kona ya Bula Arera yote, inaangalia ile mtoto ana shida yake. Tunaomba Guyo, Haji Guyo, tunaomba hashike hiyo mama mkono mbili na tuangalie Haji Guyo, haangalie sisi watu ya Bula Arera.